Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Rais Ruto hii leo tarehe 27 Machi mwaka 2025 hataweza kulala akiwa na amani. Kwa nini? Rigathi Gachagua ameweza kunyakua kaunti ya Kajiado. Siku ya Alhamisi tarehe 27 Machi mwaka 2025, Gachagua alikuwa katika kaunti ya Kajiado na picha ni kama hizo. Watu wamejazana mpaka kwa malori, na cha kushangaza Gachagua hakukuwa ameweza kutangaza kwamba atakuwa Kajiado, kwa sababu this was an impromptu meeting, impromptu rally, mkutano wa dharura, kwa sababu inaonekana kwamba Gachagua amegundua akisema anaelekea mahali, serikali inatuma afisa wa polisi pale, serikali inatuma vijana pale kuweza kumwangaisha. Juzi mliona yale ambayo yalitendeka upande wa Nyeri, alifukuzwa na vijana wa Mungiki kumrushia uoga. Gachagua akaweza kuandika hivi: "Today I had the pleasure of acknowledging greetings from the good people of Kiserian town in Kajiado County after enjoying a delightful lunch in the vibrant town." Gachagua anasema kwamba yeye alikuwa ameenda tu kupata lunch Kajiado Kiserian, lakini alipokuwa anatoka akaamua kuwasalimia wananchi. Hakuwaambia kwamba alikuwa area, ila tu waliweza kushtukia na wakakuja. Angalia tu picha, angalia picha, kwa sababu amegundua kwamba akitangaza anaenda mahali wanamzuia. Ninaomba tuweze kumsikiliza Gachagua kidogo jinsi ambavyo alikuwa anazungumza.
Enda sababu Messi Yesu andũ aitũ mũrĩega, mũrĩ kuo andũ aitũ no mwĩyũmĩrĩirie ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩtu wa kairĩtu. Watu ya Kiserian mjambo, nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kiserian tumekuja leo, leo ni leo, msema kesho ni Riggy G mwenyewe amefika hapa Kiserian. Nilikuwa nyumbani nikasema nikuje hapa nikule nyama nikisalimia nyinyi. Mumesalimika? Mumesalimika? Nyinyi mnajua ile mambo yanaendelea Kenya, si ndio? Mimi mwenyewe ndio nilikuja hapa nikamuomba kwa heshima munisaidie tuchague William Ruto. Nataka kusema pole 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 watu wa Kiserian. Huyu jamaa tulimchagua akageuka akakuwa muongo. Ni muongo, si muongo? Ni muongo, si muongo? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nataka niseme watu Kiserian, kama kijana wenu mnisamehe. Yule jamaa pia alidanganya mimi, alikuja na Biblia akasema Mwathani agocwe, tukafikiria ni Mkristo, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo. Alitudanganya, hakutudanganya? Sasa Kenya imejaa uongo. Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Alitoa hakutoa? Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa.
Taongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado, na hiyo chama tutasimamisha kutoka rais, gavana, senator, mbunge, women rep mpaka MCA. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Wangapi wanasema tuunde chama yetu ya kisiasa, tuunde chama yetu? Mimi nataka niseme, nataka niambie watu ya Kiserian, hii kaunti ya Kajiado na hapa Kiserian ni ya kila Mkenya, iko kila jamii katika hii Kajiado. Naomba nyinyi muishi kwa amani kama ndugu na dada, mpendane, mfanye biashara pamoja, muoane, mzae watoto, kila mtu hapa ajue hapa ni kwake. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na mimi niko na viongozi wa maana sana katika Kajiado, na mimi nataka nishukuru watu ya Kiserian kwa kunichagulia Seneta Ole Seki ambaye ni kiongozi wa maana sana. Si huyu Ole Seki mnajua yeye? Mnamjua huyu? Huyu ni mwanaume, na huyu Seki aliitwa na Kasongo, akatishwa, akakataa, akapewa pesa, akakataa. Nataka tumpigie makofi huyu seneta Ole. Na mimi nataka kuomba kwa heshima huyu Ole Seki, vile atataka mumshikilie, mtamshikilia. Pia niko na heshima sana na mjumbe wetu wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesimus Ngogoyo. Huyu Ngogoyo, huyu Ngogoyo, huyu ni kiongozi, huyu ni kiongozi wa maana, na ninataka mumshikilie. Mtamshikilia, mtamshikilia, mtamshikilia. Pia niko na kiongozi hapa, Bwana Konana, ambaye tunafanya kazi na yeye katika chama yetu, na huyu kiongozi ako na maono na tunafanya kazi na yeye. Kwa hivyo siku ikifika, mtaangalia mambo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Nĩtwaiguithania? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Nĩ mũkũnyitĩrĩra Seneta Ole Seki? Nĩ mũkũnyitĩrĩra Ngogoyo? Nĩ mũkũruta wĩra na Konana? Na pia mwĩna Gĩtaũ. Ako wapi Gĩtaũ? Sijamuona leo. Pia yeye tutafanya kazi na yeye. Na andũ aitũ ndĩmwĩre mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Tũraugire tũgũthondeka ngari itũ, kĩama gitũ, nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtigekore harĩa tũrĩ. No tũrauga rĩngĩ yuraga ĩkĩaga, tũtigacokia karara gekire atĩa, tũtigacokia karara gekire atĩa. Ningĩ tũkauga.
Kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba Gachagua kwa kila mkutano, Gachagua kwa kila rally amekuwa akienda live kwenye mikutano yake ya yani kwenye mitandao yake ya kijamii. Kama ni Facebook anakuja live, watu wanajua mahala ambapo alipo. Lakini mkutano wa leo aliweza kuficha, hakutaka iweze kujulikana aliko. Why do you think, number one, Gachagua is hiding? Number two, why do you think Rigathi Gachagua ameweza kuchipuka tena baada ya kuweza kujificha ama baada ya kuweza kutulia. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Kitu ambacho unapaswa kukijua, Gachagua ameweza kuzungumza Rais Ruto akiwa anaelekea eneo la Mlima Kenya. Kwenye huo mkutano wa Kajiado unasikia ameweza kusema kwamba number 1 wataunda chama chake, number 2 Rais Ruto ni mwongo. Umeyasikia wewe mwenyewe. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu. Number 1, Gachagua amekuwa akihide. Sababu ni nyingi, unajua sometimes applying absence it's good to increase your value. So Gachagua maybe aliona amezungumza sana, wacha aenda atulie kidogo. Akawaacha Wakenya in suspense wakiuliza alienda wapi? Je, makali yake yameisha? Je, ameanza kuogopa? Number 2, Gachagua alikuwa ametulia kwa sababu kanisani walianza kukataa wanasiasa wasizungumze. Akijaribu kutoka nje kuzungumza na wananchi, unapata kwamba wabunge wamekwisha andaa goons kumcharaza. Hiyo ndio ilikuwa imemfanya akatulia. Lakini unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua ameweza kurudi? This rally is significant politically speaking. Huu mkutano uko na maana yake ya kisiasa. Number 1, Gachagua ameamua kujitokeza ili kutupilia mbali madai ambayo yamekuwa yakisemwa kwamba ameanza kuogopa William Ruto. Kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba Gachagua ameanza kuogopa William Ruto, so ameamua kurudi Wamunyoro na kutulia pale. Number 2, sababu ambayo imeweza kujitokeza ama imeweza kumfanya Gachagua ameweza kujitokeza akiwa kaunti ya Kajiado ni kufuta ile dhana potovu ambayo imeweza kupandwa kwa wananchi na Rais Ruto akimuita Gachagua kwamba yeye ni mkabila. Kazi yake tu ni kuzungumza mambo ya milima, mambo na milima, mambo na milima. Wamekuwa wakisema kwamba sasa Gachagua amekuwa akifanya nini? Amekuwa akizungumzia milima, ameamua kurudi nyumbani milima, mpaka nyumbani kwake wamemkataa baada ya wale goons kumkimbiza. So kitu ambacho Gachagua alikuwa anakifanya ni kufuta ile dhana ambayo Rais Ruto ameweza kusema kwamba Gachagua siasa zake tu ni za mlima. Hapo Kajiado ni wapi? Ni mlima. So Gachagua alikuwa anataka kufuta dhana mbovu ambayo iliweza kuwekwa ndani ya Rais Ruto ama iliweza kupandwa na Rais Ruto kwa wananchi kwamba Gachagua kazi yake ni kuzungumzia milima. Number 3, I think this rally was after a successive meeting with Kajiado leaders. Gachagua is consulting ahead of his political party launch, which is slated to happen on May. So kujitokeza kwa Rigathi Gachagua kunajaribu kuashiria kwamba alikuwa ameenda kupanga siasa katika kaunti ya Kajiado. Mambo mengine, ladies and gentlemen, Gachagua anajaribu kumwambia William Ruto kwamba hajaisha, bado yupo, anazidi kummulika, anamsubiri aweze kuzungumza eneo la Mlima Kenya, alafu aweze kuanika mambo peupe, kwa sababu niliona hata magazeti yakiandika kwamba Gachagua ameamua kukimya, ameisha. Lakini unaona alikuwa upande wa Kajiado bila kutangaza na wananchi wakajitokeza wakiwa wengi. Sijui wazo lako ni lipi?
Unaweza ukamshauri lipi Rigathi Gachagua? William Ruto will not sleep because Gachagua anataka kumfukuza William Ruto nyumbani. Ruto ataona kwamba Gachagua ameanza kuundermine kazi yake. Nanielewa wapenzi watazamaji. Na mwisho ninaona Gachagua alikuwa anamwambia President Ruto kwamba ninakuangalia, if you attack me in Mount Kenya next week you will see fire. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.